Habari gani mwanafamilia wa Instastory, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha.
Okay.
Tanasha bwana ana tujumbe twake sasa hivi kwenye akaunti yake Instagram, tunakuwa tunatisha tisha.
Anapitia wakati fulani hivi ambao sio mzuri, ndio maana jumbe kama hizo hazikosekani. Anaandika jumbe tofauti tofauti kwa sababu yuko kwenye kipindi fulani ambacho sio kizuri. Kuna watu naamini wanamsema wengine kuhusiana na yeye kukosana na Diamond.
Diamond.
Kwa hiyo kila mtu anaongea kwake, kwa hiyo kupitia kipindi kigumu anachokipitia lazima ajifariji kwa jumbe tofauti tofauti ambazo anakuwa anaziandika kupitia kwenye page yake.
Tanasha bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba usitegemee mtu katika maisha yako.
Sawa.
Trust your process, amini katika harakati zako mwenyewe, lakini vile vile kuwa na matumaini, tengeneza ngome yako na siku zote usiache kuwa na ndoto kubwa.
Mwenyewe.
Anasema kupambana ndo ufunguo wa maisha.
Kweli. Kwa upambanaji wako ndo utakufikisha, utakufanya upate uwe na mafanikio yaliyo bora. Kwa hiyo maana yake kupambana, kuweka juhudi kwenye kazi fulani ndio utakufanikiwa. Usimtegemee mtu yeyote kwenye maisha yako. Lakini watu wanasema wengine kwamba huwezi ukafika, huwezi ukatembea, wanasema you never walk alone. Na ukitembea peke yako sometimes unaweza usifike unakotaka kufika.
Lakini Tanasha anakuambia trust your process.
Lakini Tanasha naweza kusema ni mtu ambaye anaamini katika upekee. Yaani kwamba naweza nikafika sehemu fulani hata nikiwa peke yangu.
Kweli.
Kwa sababu hata kuna ilikuwa ni juzi aweza kusema kwamba kuna ujumbe fulani kwamba hivi kutembea peke yako unaweza ukajikuta unafika sehemu ambako wengi hawajawahi kufika. Kwamba wewe kama ukajiamini wewe mwenyewe kwamba mimi naweza nikafika sehemu fulani na ukafanya na kweli ukajikuta umefanikiwa kufika sehemu fulani ambako wengine kufika ni changamoto na hawajawahi kufika.
Kweli.
Kwa hiyo naamini sana katika upekee kwamba peke yangu mimi naweza.
Weke alone. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.